الله تعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia bila kusahau watu wa nyumba yake walio wataharifu. Ndugu zanguni, katika dakika hizi chache katika jalsa hii tutakumbushana miongoni mwa yale ambayo yatupasa tukumbushane, kwani hatuko hapa kwa nia ya kufundishana isipokuwa ni katika nia ya kukumbushana. Tumetanguliza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya inayopatikana katika sura ya Ali Imran aya 104. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waltakum minkum umma, basi naliwe miongoni mwenu kundi, yad'una ila alkhair, kazi ya kundi hilo iwe ni kulingania watu katika kheri, wayamuruna bilma'ruf, lakini kazi nyingine ya kundi hilo iwe ni kuamrisha yale yaliyokuwa mazuri, wayanhauna anil munkar, lakini vile vile kazi ya tatu ya kundi hilo iwe ni kukataza yale yaliyokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ulaika humul muflihun, kwamba watu hao, kundi hilo ndilo kundi ambalo litakuwa ni lenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika kundi ambalo watakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, kwa haraka haraka katika aya hii maulama wa tafsiri ya Qur'an kila mmoja amezungumzia aya hii kulingana na manhaji yake katika kutafsiri Qur'an. Kama tunavyofahamu kwamba kuna manahiji tafsiria ambazo ni tofauti tofauti. Kwa hiyo kila alim ambaye ametafsiri Qur'ani alikuwa akiizungumzia aya hii kulingana na manhaji yake yeye ni ipi katika swala zima la kutafsiri Qur'ani. Lakini kwa siku ya leo tutaangalia tafsiri ya Allama Muhammad Jawad al-Mughniya. Allama Jawad Mughniya Katika tafsiri yake ya Al-Kashif alipofikia katika kuielezea aya hii, kwanza kuna mambo kadhaa aliyapambanua kwamba muradi wa maneno haya katika aya hii makusudio yake ni yapi. Miongoni mwa maneno hayo alizungumzia maana inayopatikana katika aya hii ya neno la khair, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba wayad'una ila alkhair, Mwenyezi Mungu alikuwa akikusudia nini, au ilikuwa ni ujumbe gani anaufikisha kwa Waislamu au walimwengu? Jawad Mughni anasema almuradu bilkhairi huna alislam, kwamba makusudio na murad wa neno alkhair wayad'una ila alkhair, yani wayad'una ila alislam, kwamba liwe kundi miongoni mwenu ambalo litalingania watu kwenda katika nini? Katika Uislamu. Litajitahidi kuwafundisha watu Uislamu ni nini kikauli na kimatendo, ili watu hao wavutike na waweze kuingia katika Uislamu. Hii ni maana ya kwanza ambayo ya neno alkhair inayopatikana katika aya ya 104 katika sura ya Ali Imran. Lakini Jawad Mughni anasema katika neno hili wa bil ma'ruf ta'atullah, kwamba na katika maana ambayo imezoeleka kwa maulama kwamba makusudio ya khairi katika aya hii ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba naliwepo kundi miongoni mwenu litakalo walingania watu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini neno lingine ambalo Allama Jawad Mughniya analipambanua katika kutafsiri aya hii ni neno minkum, ambayo yeye anasema kwamba makusudio ya kupatikana neno minkum katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuonesha kwamba swala zima la kulingania watu, swala zima la kuwepo kundi la kuwalingania watu katika Uislamu au la kuwalingania watu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni swala ambalo ni kifaiyan au ni ujubu kifai, kwamba ni wajibu ambao akiufanya mtu mwingine ukatosheleza, basi wajibu ule unaporomoka kwa watu wengine, kwamba hakuna ulazima. Kazi ya neno hili minkum kwamba linaonesha kwamba hakuna udharura wa kila mtu kusimama katika kuamrisha au kukataza kitu fulani katika jamii au kwa mtu fulani, iwapo pataonekana kwamba kuna watu ambao wanalisimamia swala lile na ikawa imetosheleza kwa kuliondoa, bimaana kwamba kulikataza au kuliamrisha. Kwa hiyo haya ni maneno miongoni mwa maneno ambayo Allama Jawad Mughniya ameweza kuyapambanua ili kuweka mambo sawa katika kuielewa aya ya 104 katika sura ya Ali Imran, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akikusudia nini. Lakini katika aya hii tunapoisoma kwamba waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lakini katika Qur'ani pia tunakuta kuna aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhal idha ihtadaytum. Aya ya 105 katika sura ya Al-Maida, kwamba aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, alaikum anfusakum, kwamba muwe makini na nafsi zenu, kila mmoja achunge nafsi yake, kila mmoja ashikamane na jambo ambalo litakuwa na faida kwa nafsi yake. La yadhurrukum man dhal, yeyote atakayepotea miongoni mwenu, kwenu nyinyi haina madhara yoyote, lakini idha htadaitum, iwapo nyinyi mtakuwa mmekwisha ongoka. Sasa aya hii Allama Jawad Mughniya alipokuwa katika hali ya kutengeneza swali kwamba ni namna gani tutaweza kuzikusanya aya hizi mbili na tukatoka na natija ambayo ni mufida, anasema kwamba aya hii ya 105 katika sura ya Al-Maida kwamba yenyewe inaonesha kwamba adamu ujubi, kwamba inaonesha hakuna wajibu wa wewe kudili na swala la mtu mwingine. Yani mtu umemuona anafanya madhambi, mtu umemuona kwamba amepotea, kwamba wewe haikuhusu, wewe shikamana na jambo ambalo linalohusiana na nini? Na nafsi yako. Biqarinati alaikum anfusakum. Kwa hiyo ni katika swali ambalo analiuliza Jawad Mughniya kwamba namna gani tutaweza kufaidika na aya zote hizi mbili, kwamba huku tunaambiwa ni lazima tuhakikishe tunaamrisha mema na kukataza yaliyo mabaya, lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe shikamana na habari zako, tuachana na habari za mtu mwingine, kwamba yoyote ukimwona anafanya jambo ambalo si zuri, wewe achana naye, isipokuwa angalia kile ambacho kitakuwa na faida katika nafsi yako. Lakini Allama Jawad Mughniya katika hali ya kuweka mambo sawa au kuonesha kwamba aya hizi hazikinzani katika swala zima la kumuongoza mwanadamu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihitajia, anasema makusudio ya aya ya 105 katika sura ya Al-Maida, aya hii inakusudia kwamba man kama bifaridati la amri bil ma'ruf, kwamba yeyote atakayesimama katika swala zima la kuamrisha mambo yaliyokuwa mema, lakini vile vile na kukataza mambo yaliyokuwa mabaya, ala alwajhi almatlub, kwamba kwa ile hali ambayo inayohitajika, kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihitajia. Allama Jawad Mughni anasema la yadhurru dhalalun man dhal, kwamba wewe umekwisha simamia wajibu wako, umekwisha amrisha yaliyokuwa mema, umekwisha kataza yaliyokuwa mabaya, basi wewe haitakudhuru au madhara yoyote hayatakupata kulingana na kupotea kwa yoyote, baada ya kuwa umekwisha tekeleza wadhifa wako. Kwa hiyo Allama Jawad Mughniya anatuonesha kwamba aya hizi si kwamba zinapingana, isipokuwa zinategemeana katika kuzitafsiri, kwamba ili uielewe aya ya kwanza au aya ya pili katika sura ya Al-Maida aya 104, unahitajika pia uifahamu aya ya 104 katika sura ya Ali Imran, kwamba naliwepo kundi miongoni mwenu litakaloamrisha mema, lakini vile vile na kukataza mabaya, likalingania watu katika mambo ya kheri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kwamba watu hao ndio watakaokuwa wamefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe baada ya kuwa umekwisha tekeleza wadhifa wako wa kulingania yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia sasa, wewe tayari umekwisha tekeleza wadhifa wako, kwa hiyo yoyote atakayepotea wewe kwako haina madhara yoyote, maadamu umekwisha tekeleza kile ambacho anachokihitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, katika jamii zetu ni jamii ambazo zina matatizo mengi, ni jamii ambazo zinahitajia watu ambao watakwenda kuziongoza jamii hizo. Ni jamii ambazo huenda kwamba ukawa unadhani kwamba wanahitajia kitu kikubwa kwako, isipokuwa inawezekana wanahitajia msaada wako wewe wa kwenda kuwaongoza ni namna gani ya kuchukua udhu na ni namna gani ya kusali, lakini ni namna gani ya kuishi pamoja kama jamii na ni namna gani ya kuvumiliana kama jamii. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo jamii zetu yanazihitajia, kwamba ni namna gani matatizo yanapotokea katika jamii na mwingine aweze kuvumilia matatizo ya mwenzake, na ni namna gani mnaweza mkawa na matatizo lakini mkakutana kwenye maslaha ya kijamii mkawa kitu kimoja. Vitu hivi ndio vitu ambavyo vinakosekana katika jamii zetu. Inapelekea wakati kwamba watu wanaweza wakakaa miaka 30, miaka 50 hawaongei, wakaja wakakutanishwa au ikawa sababu ya wao kuongea ima ni mauti ya mtu fulani, kwamba ni ndugu wawili hawasemi miaka nenda miaka rudi, lakini mmoja wao katika ndugu zao amefariki, ikawa ni wao sababu ya ufanyeje ya kuongea. Wengine inafikia hatua mpaka wanaondoka katika dunia hii, wanakuwa si watu wenye kusalimiana, si watu wenye kuongea, si watu wenye kuchangamkiana. Haya ni matatizo ambayo yapo katika jamii zetu na yanahitajia watu wa kwenda kuyalingania ili jamii ziwe katika hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihitajia. Ndugu zanguni, kuna mengi ya kujifundisha katika aya hizi, kuna mengi ya kuyaangalia kwa faida ya jamii zetu, lakini kuna mengi ya kuyaangalia kwa faida ya sisi wenyewe, kwamba leo hii wewe ni talibul ilm, ukae ukijua kabisa kwamba wadhifa wako wewe ni mkubwa kuliko yule ambaye hayuko hauza. Kuna kisa kimoja kwa kumalizia, ni kisa ambacho kimetokea katika nchi hii hii ya Iran, katika mji wa Isfahani. Kuna mwanafunzi alitoka katika nchi ya China na kuja kusoma Iran, akapelekwa Isfahani kusoma Kifarsi. Alhamdulillah, akamaliza na akaanza tamhidi. Baada ya tamhidi akaanza kusoma marhala ya Kareshinasi. Lakini siku moja wakiwa darasani, mwalimu akamuuliza yule mwanafunzi kwamba wewe unatamani ufike hadi wapi katika masomo yako? Yule mwanafunzi akamwangalia mwalimu akamwambia, kwanza mimi nilikuwa natamani hata hii tamhidi yenyewe nisisome. Yaani kama si wenzangu ambao tunatoka nao nchi moja kunishauri, yani inawezekana saizi huu ni mwezi wa tatu au wa nne ningekuwa niko nyumbani.
Kwa yule mwalimu akashangaa kwamba ni kwa nini fikra hii ilikuwa iko kwa mwanafunzi. Akamuuliza kwa sababu gani? Akasema, akamwambia nimechokuja kugundua ni kwamba kila ninavyozidi kusoma ni kwamba uwadhifa kwangu unazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo najuta hata hiki kiwango nilichosoma sasa hivi, ni bora tu ningebaki nyumbani nikawa najua kuswali basi tu nikabakia nafanya shughuli zangu. Baadhi ya wanafunzi darasani walicheka sana kumuona kwamba Mchina ni kama anaenda kombo, ameingia chaka. Lakini mwalimu akasema kitu anachokizungumza huyu mwanafunzi ni kitu ambacho kina mazingatio makubwa sana. Ni kwamba amefikiria mbali sana, ni fikra ambazo watu wengi walioko hauza wafikirii. Kwamba leo hii watu wengi tunadhani kwamba wewe unasoma dini labda kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya familia yako, kwamba leo hii umekwisha maliza masomo, umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufanye yale ambayo yanayomridhia yeye, ikiwa ni kwa faida yako wewe, au upate kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yako na familia yako. Huu ni mustawa ambao watu wengi tumekuwa tukifikiria sana na tunaishia hapa hapa, na juhudi zetu nyingi sana za kusoma na kufika mbali, malengo yetu ni hapa. Lakini Mchina yeye ni kwamba akagundua kwamba kadiri anavyozidi kusoma wadhifa kwake na masulia yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana akatamani kwamba ni bora hata hiyo tamhidi asingeisoma, angemaliza tu kifarisi chake akarudi nyumbani akaenda kufanya shughuli zake, ila akawa na ile elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumwabudu. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kuyafikiria katika aya hizi, lakini miongoni mwao ni namna gani tutafikiria wajibu wetu sisi kama wanafunzi wa hauza, na ni namna gani tutafikiria kwenda kuutekeleza wajibu huo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.